Wanangu Bongo 24, that was the full exclusive stories. Inaitwa Mame. Shout out ambao nazidi kusubscribe, like na comment. Na hivyo hivyo ambavyo nazidi kukupa zile exclusive stories. Niko na Mea, my brother, ananipa fakti zake siku hii leo. Tupiga tu story nyingi ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana Mr. Pimbi na waje?
Good good mzee baba, mambo ni aje?
Safi, uko vizuri?
Ah, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea, kila kitu kinaendelea, kila jambo lipo kwenye mstari. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Kikao fulani hivi cha ofisi.
Kakikao fulani hivi ka ofisini nini, unatulia hapa Mr. Pimbi, unataka kufanya shughuli zako za kiofisi. Safi tu, una enjoy life.
Wewe na Harmonize sasa hivi mambo ni safi kabisa, kwa sababu tuliona ameshare kupitia Instagram story yake pale akakupost.
Ah, mimi na Harmonize mambo ni safi, mambo ni bulbul, hakuna shida kabisa. Mambo yamekaa sawa na binafsi, to be honest, sikutarajia kile kitu ambacho kimetokea baina yangu mimi na Harmonize kama kitakuja kutokea, kwa sababu it's like kama mimi na Harmonize kama tulikuwa tumefunga milango hivi. Kwa hiyo na mimi sikuwahi kutarajia kwamba Harmonize atakuja kushare vitu vyangu ama picha yangu ama video yangu yoyote ile. Alafu ukizingatia video aliyoshare ni video ambayo sio challenge ya wimbo wake, sio kitu chochote. Alikuwa anatembea tu barabarani akakutana na bajaji ambayo ina picha yangu. Kwa hiyo akachukua akashuti ile vizuri. Sasa kwa kawaida, sawa, unaweza ukachukulia poa. Kuna mtu anaweza akachukulia lile tukio la Harmonize kushare ile, mtu anaweza akachukulia poa. Wapo watu ambao wamesema oh, ana nani, anakukejeli tu. Kwanza Pimbi. Nikamwambia nyinyi hamjui. Harmonize ana followers zaidi almost kama milioni 10 sasa. Sawa. Sasa kitendo cha kuchukua video yako kushare kwenye Instagram account yake ambayo ni account ambayo yeye anaitegemea kwa ajili ya promotion na kazi zake binafsi, sio jambo dogo. Kwa hiyo unatakiwa ulitambue hilo. Kwa hiyo mimi kwa kweli alivyoshare vile nilistaajabu sana, sikutarajia kuona hicho kitu ambacho Harmonize amekifanya, na kuanzia pale nikajihisi kama mtu ambaye nina makosa.
Sahihi kabisa. Na pengine baada ya kujihisi hivyo ndo ukaamua utumie ile nafasi kwa ajili ya kumuomba msamaha, kwa sababu uliposti then caption yako ukaambatanisha na msamaha pale.
Yaani niliposti na caption yangu nikaambatanisha na msamaha na nikamwambia kwamba sikutegemea kama utakuwa na roho nzuri ya kiasi hicho, na inawezekana mimi wakati naongea nilikuwa nimeelewa na bangi.
Na umeacha.
Na nimeacha sasa bangi, na kiukweli nimeacha bangi ambayo ilikuwa inanisumbua, ambayo inasababisha mimi nifuatilie Harmonize kila wakati. Nimeiacha hiyo bangi. Nimegundua Harmonize ni mtu mzuri sana. Nimegundua Harmonize ni mwema. Nimegundua Harmonize ni msanii ambaye hapendi zile vuta ni kuvute. Ndio moja ya wasanii ambao wanadumisha amani na upendo, lakini support each other, peace and love, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi kiukweli namshukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru sana Harmonize kwa hichi kitu alichokifanya. Na mimi nimwambie, nimtumie ujumbe Bwana Konde Boy, kama kuna mahala ama sehemu as human being niliwahi kukukwaza, na najua niliwahi kukukwaza sababu nilikuwa nikiongea sana, naomba unisamehe, mimi ni binadamu tu ya
Msamaha upite.
huwezi kusema msamaha upite, si mpaka yeye. Actually tumeshazungumza mimi na yeye, tumezungumza DM, na alichoniambia ni kwamba Mr. Pimbi inabidi sasa tukutane tuyajenge, kama kuna masuala ya kazi na vitu vingine tuvifanye. Mimi mpaka leo najishtukia, ujue kuna wakati mpaka au Harmonize ananiweka kwenye mtego. To be honest, bado nilifikiria na kuwaza kwamba Harmonize ameniweka kwenye mtego. Mpaka leo bado siamini, lakini inabidi niamini tu kwa kutokana na namna ambavyo alishare ile video na namna ambavyo alizungumza. I have to believe.
Wakati huo tena tukaona umeposti picha yako, umemposti Rayvanny tena kwenye akaunti yako na ukatagi pale akaandika, nikasema maybe Rayvanny hakupendezwa.
Niliandika no retreat no surrender.
No surrender, yeah. Nikasema maybe kuna tatizo pia labda Rayvanny hakupendezwa nalo hilo jambo.
Ah, no, kwanza kuna watu walikuwa wameshaona kama mimi sasa nimemsaliti Rayvanny, siwezi kufanya kazi na Rayvanny, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa najishtukia. Unajua Rayvanny ni bosi wangu. Nilikuwa najishtukia nasema sasa hapa Rayvanny atanielewa kweli au ataniona kama vile mimi na Mimi ni msaliti tu kama kina Ichibaba na wengine. Kwa hiyo nilimcheki Rayvanny nikamwambia bana bosi, kuna moja mbili tatu imetokea. Ya unasemaje? Akaniambia bana hamna shida. Yaani wewe hata kama kufanya kazi na Harmonize, wewe fanya naye kazi. Mimi I don't have problem, sina tatizo. Alafu mimi napenda peace, napenda amani, napenda upendo, napenda mshikamano. Na wewe mwenyewe hata wakati unamuongelea Hamo, sio kwamba nilikuwa napenda, ya nilikuwa sipendi, lakini nilikuwa nakutafutia tu point nzuri ya kukwambia. Kwa hiyo peace and love. Kwa hiyo nimewashiwa taa kijani. Kwa hiyo sasa naweza nikamzungumzia Harmonize vizuri, naweza kumzungumzia Rayvanny vizuri. Ya katika kitu ambacho nakisubiri sana, nasubiria siku ambayo nitaonana na Harmonize face to face. Kiukweli ni siku ambayo naisubiri kwa hamu kubwa sana. Sijui itakuwaje, ni sijui kitu gani kitakachotokea, lakini naisubiri hiyo siku kwa hamu kubwa.
Sawa, Harmonize huyo huyo tumemwona kwenye historia ya Zanzibar, historia ya Kizimkazi, ambapo ndo mji ambao unaitwa Kizimkazi. Kuna shughuli ya Mheshimiwa Rais kule ilikuwa inafanyika, Dr. Samia Suluhu Hassan, kukutanisha wasanii hawa Alikiba pamoja na Harmonize. Sasa Alikiba wakati anafanya interview, Harmonize alikuja kwa kumkumbatia pale na furaha nyingi, alafu baadaye akaondoka. Nikasema pengine Harmonize ni msanii yuko humble sana, japokuwa ni sio mara ya kwanza yeye kukutana na Harmonize kwa sababu alishawahi kushare, walikutana kwenye ndege na Harmonize alipost hiyo picha. Hii ni kwa mara ya pili na wanaonekana pia mitandaoni.
Harmonize he's humble guy, ni mtu ambaye yuko very smart, lakini unajua sometimes Watanzania huwa tuna tabia ya kusoma picha nyingine ambayo mtu yuko nayo. Hata mimi nilikuwa na picha niliokuwa nayo kwa Harmonize, naona ni mtu wa kujivuna, nilikuwa naona ni mtu ambaye hana peace, anapenda fujo, anapenda mavurugu, the way ambavyo alivyokuwa ametoka vile WCB. Unajua sometimes kuna watu wanakuaminisha kwamba ametoka vibaya na nini, wanapandikiza chuki. Kwa zile chuki kuna wengine tulipandikizwa nazo tukaona kwamba Harmonize ni mbaya, lakini kumbe Harmonize hana shida, hana shida na mtu. Ni mmoja ya waumini wazuri sana wa Peace and Love. Kitendo cha Zanzibar kwenda kumkumbatia Alikiba na kumkimbilia, kwa mtu asiye na uelewa atakichukulia ni kitu kidogo, lakini mimi nataka nikwambie wewe pamoja na Watanzania na mashabiki wengine, ni kitu kikubwa sana. Wasanii wana tabia ya kuvimbiana, lakini hatujakiona hicho kitu kwa Harmonize akimvimbia Alikiba. Hey, mtu yuko kwenye interview kamkimbilia, kamfuata, akaenda kamsalimia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Mimi binafsi nimependa the way ambavyo Harmonize akiishi na watu, the way ambavyo anaonyesha yuko humble, yuko cool, yuko smart, very good.
Na ni kitu kizuri kwenye industry kwa sababu tunaona the way ambavyo wasanii wanakuwa na mikwaruzano ndo labda kazi huwa zinaondoka sana. Nakumbuka kipindi cha beef za Alikiba na Diamond, kazi ndo kama zinakuwa zinaondoka zaidi kuliko wakiwa wapo cool. Vipi hii ikileta combination kwa wasanii wako sawa, haitashusha pia kuboost kazi zao au ni sahihi mziki unataka uende hivyo?
Haitasaidia kuboost mziki kwa sababu kama ni kuboost mziki ilibidi Bongo Flava iwe juu zaidi ya Nigeria, ilibidi Bongo Flava iwe juu zaidi ya South Africa. Wanatupiga bao wenzetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wameacha hivi vitu vya tifu la ndani kwa ndani. Wao wanashirikiana, wanapeana support kuhakikisha wanasukuma kiwanda cha burudani. Mimi nataka nikwambie moja ya virus mkubwa sana anayetafuna Bongo Flava pamoja na Bongo Movie ni individualism, ubinafsi, lakini pia kuto kupendana, kuto kupeana support. Yaani unaweza ukakuta labda Duma hawezi kushare kitu cha JB, I mean Rami Girls hawezi kushare kitu cha Mr Pimbi, Tima hawezi kushare kitu cha Nicole, vitu kama hivyo. Jennifer Kanumba hawezi kushare kitu cha huyu, Harmonize hawezi kushare kitu cha Diamond Platnumz, Diamond hawezi kushare cha Rayvanny. Kwa hiyo huu mzizi ili huyu virus unaweza ukamwona ni mdogo, lakini anatafuna pakubwa sana. Kwa hiyo we need to have a love, we need to have a peace. Tunatakiwa tupeane support, na tayari Harmonize ametufungulia huo mlango. So kama ametufungulia huo mlango, sisi tunatakiwa tuchukue hatua ili tumuunge mkono Harmonize kwa kitu ambacho amekianzisha.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu nakumbuka hata katika kupitia Instagram account yake wakati ametoka Nigeria kushuti video yake ya Mshingo Again, alizungumzia, alisema wenzetu wana upendo, wana mshikamano, lakini sisi hatuna hicho kitu.
Na akasema anatamani kuona Bongo Flava ikiwa imepeana ushirikiano na kusapotiana kwa pamoja. Kwa hiyo anaonyesha ni muumini wa support na peace and love, lakini pia Rayvanny pia anaonekana naye ni mtu ambaye hapendi purukushani.
Sahihi. Huu msemo pia Harmonize amesha kupitia Insta story yake ya kusema kwamba msanii wa miaka 3 tu kwenye mziki Nigeria ni mkubwa kuliko msanii ambaye ashatumikia mziki miaka 10. Kwako upoje?
Of course. Ukiangalia Rema ametoka mwaka gani?
Sasa ni miaka kadhaa tu nyuma hapa.
Miaka kama mitatu tu, minne haizidi. Lakini ana success kuliko Diamond Platnumz. Ana mafanikio makubwa kuliko Diamond Platnumz ambaye ana almost miaka 13, 15 anakimbilia huko. Kwa hiyo tukisema Hamo ni kitu sahihi. Na Hamo hawezi kuzuka tu kuongea from nowhere. Yule ni mtu ambaye anatembea sana, anakutana nao akina Rema, anakutana na kina wasanii wakubwa, kina Ruger, anaona namna ambavyo wasanii wenzetu walivyo piga maendeleo na kupiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo. Msanii mdogo tu unakuta hajavuma sana, lakini tayari ameshakuwa na mafanikio makubwa. Ndio wasanii wenzetu wanavyotupiga bao huko. Kwa hiyo anachokisema Harmonize ni kitu ambacho yeye huko anakokwenda anakiona na anakutana nacho.
Tukipe au tukipe kitu gani industry kuhakikisha kwamba hawa new generation sasa hivi wanaokuja wakiongozwa na the way ambapo mawazo wasanii sasa hivi wanayatoa kupush kazi zao, ili asije akatokea ya msanii na miaka mingi eti akashindana na msanii wa miaka michache Nigeria.
Ni kwa kuanzia kitu kama hichi ambacho Harmonize amekianzisha. Kitendo cha kuelezea uhalisia na kuwataka Watanzania na Bongo Flava na Bongo Movie kuwa na upendo na mshikamano, sisi tunatakiwa tumuunge mkono. Hatutakiwi kwenda against na yeye. Kinachotutafuna sana Watanzania ni utimu. Unakuta huyu timu WCB, huyu timu Konde, huyu unakuta ni team Kings Music, huyu team Next Level Music, huyu hawezi kusupport cha WCB, huyu hawezi kusupport cha Konde Gang, huyu wenzetu wa Nigeria hakuna kitu kama hicho. Shabiki wa Davido ana support kitu cha Wizkid, shabiki wa Burna Boy ana support kitu cha Rema, kitu cha Ruger. Kwa hiyo wenzetu wamepiga hatua kwenye hiyo sekta, kwenye hiyo eneo. Kwa hiyo ndio maana unaona msanii mdogo tu tayari amevuka na ameenda mbali. Lakini kwetu sisi hapa huwezi ukaona Diamond Platnumz anamsupport msanii mchanga. Huwezi kuona kitu kama hicho. Ni wasanii wachache sana ambao unaweza ukaona wana share, wana support. Rayvanny ameshawahi kumchukua yule Mavokali akafanya remix. That's support tunahitaji kufanya. Harmonize ameshamchukua yule Kontawa akafanya naye remix ile Champion. Ndio support, yani upendo na mshikamano. Wale magiant mnaangalia huyu ni Kontawa akatoa Champion. Kitendo cha Harmonize kufanya remix ya Champion, kuwemo mle kwenye remix ya Champion ni kumsupport Kontawa. Kitendo cha Rayvanny kufanya remix katika mapopo ya nani, katika ule wimbo wa Mavokali ni kumsupport Mavokali, ni kusupport kizazi kipya, ni kusupport ili na yeye yule kijana aweze kufika mbali. Na ukifuatilia Harmonize alivyofanya remix ya Champion, ukubwa wa Kontawa uliongezeka maradufu zaidi, followers waliongezeka maradufu zaidi, subscribers waliongezeka, hata views ziliongezeka. Ufuatiliwaji wa Kontawa ulikuwa maradufu zaidi, sio kwa sababu ameimba vizuri tu, ni kwa sababu tu Harmonize ambaye ni msanii mkubwa amesupport msanii ambaye ana fan base kubwa sana, amesupport kile kitu cha upcoming artist ambaye alikuwa ni Kontawa. Back to Rayvanny, kitendo cha kumsupport Mavokali, Rayvanny ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana, followers wengi sana, subscribers wengi sana. Kwa ile fan base ya Rayvanny ilienda kwa nani? Kwa Mavokali. Na ndio maana unaona bwana mdogo amefanya vizuri leo hii, ana maisha mazuri kwa sababu ya hiki kitu ambacho Rayvanny pamoja na Harmonize wameshow love kwa wasanii wachanga. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo wasanii wakubwa majiant wanatakiwa kuvifanya, lakini hawafanyi. Kwa hiyo Rayvanny pamoja na Harmonize wametoa mfano mzuri sana kwa wasanii wengine wakubwa, wawe na wenyewe waige hivyo, wasapoti vijana upcoming artist.
Bwana, mimi nafikiri tumalizane. Ongea na mashabiki zako pia kuhusiana na ujio wako pia na kazi zako. Unajua siku zote mimi tukikutana sisi tunapiga stories za town tu, stories za huba tuzigusi kabisa.
Yeah.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Mr. Pimbi, mashabiki wa movie, mashabiki wa tamthilia Bongo Movie, msiache kufuatilia tamthilia pendwa kabisa, tamthilia Huba. Kwa msiojua, nyumba ya JB imewaka moto kwa sababu kuna Fei huko Mrs. Rayvanny, kuna Nelly yuko humo ndani ambaye wote ni watoto wake hawa, lakini kuna Tima ambaye naye amekuja kama mke. Haitoshi, nyumbani kwa JB kumewaka moto.
JB kimewaka.
Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa Bongo Movie, mashabiki wa tamthilia, lakini hata kama sio shabiki wa Bongo Movie au mashabiki wa tamthilia, hawa ni Watanzania wanatengeneza tamthilia nzuri, tamthilia ya Huba ambayo yuko chini ya bosi wetu Azizi, moja ya producer mkubwa sana, moja ya producer ambaye amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Leo hii tunalinga kina Mr. Pimbi hela nyingi, tunajidadavua, tunajimwaga, ni kwa sababu ya pesa ambayo Azizi anatulipa wasanii wa Huba. Ndio wasanii ambao wanalipwa pesa nyingi sana compare na watu wengine. Sijadharau wengine, lakini uhalisia uko hivyo. Sasa ukija kwenye nyumba ya JB kwenye tamthilia Huba, nyumba imewaka moto. Kuna Nelly ambaye ni mtoto wa JB yupo humu ndani, lakini kuna Faima Mrs. Rayvanny ambaye naye amekuja kama mtoto wa JB na ni mtoto wa JB yuko humu ndani. Kuna balaa kubwa sana, nivuta nikuvute baina ya Nelly na Fei, lakini pia Faima, lakini pia kuna mke wa kwanza kabisa wa JB ambaye ni Happy ambaye aliondoka karudi wakati Jennifer Kanumba, wakati karudi kamkuta Tima naye yuko mjengoni kwa JB kama Mrs. wa JB.
Sasa kwa bosi wake.
Nakwambia moto umewaka, moto umewaka kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki waende wakalipia mnyamuzi, waende wakaangalie tamthilia Huba kwa wingi sana, ili waende wakaangalie mabalaa yanayotokea humo ndani. Bila kusahau Mr. Pimbi as a bodyguard humu ndani nimo. Alafu yupo jamaa mmoja mweusi anaitwa Kupa, Idrisa Makupa. Mzee wa
Moja moja.
yuko humu ndani. Kwa nyumba ya JB imewaka moto. Huba imewaka moto hivi. So niwakaribishe mashabiki zetu waje kuangalia kazi zetu ni nzuri.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Naenda kulipia kingamuzi ni cheki Huba.
Karipie, karipie.
Bada sawa, ndugu zangu wa Bongo 24, natumai mtakuwa mmezielewa na kuzipenda fakti za Mr. Pimbi. Maitwa Mr underscore Mamen 360, inapatikana hivyo mjini Instagram, lakini pia inapatikana hivyo hivyo mjini TikTok. Shout out to Mr. Director ambaye yuko behind the camera, ametuhakikisha kwamba mimi na Mr. Mayor tumeshine, tumewaka kinoma noma. Tukutane mzee wangu wakati mwingine. Ciao.